Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wengi tunadhani kwamba mwanaume hawezi kufanyiwa ukatili. Mimi huwa kila siku huwa nasema wanaofanyiwa ukatili mkubwa ni wanaume, lakini hawasemi kwa sababu ya aibu, aibu kubwa na kuangalia jamii itawaangalia vipi. Lakini nataka niwaambie tu kitu kimoja. Ukiangalia saizi kwenye jamii, kwenye familia nyingi, ukimuuliza mtu baba yako yupo au mama yako, atakwambia baba alishakufa, mama yupo. Wengi hawajui tu, wanatangulia kufa kina baba kwa sababu kina baba wanapitia ukatili mwingi na hawasemi, na wakikaa kimya wanagumia, wanapata stroke, wanapata sukari, wanapata pressure, anatangulia kufa baba. Tunasema ni mpango wa Mungu, kumbe anafanyiwa vitu mle ndani hawezi kusema na hana mtu wa kumwambia. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kuwasihi kina baba mliopo humu, mseme na mtoe taarifa za ukatili mnaofanyiwa ili mjiepushe kufa haraka.
Wababa tupo.
Lakini kuna mtu pale aliuliza, huu ukatili wa mapenzi, ukatili unaitwaje? Huo tunaitwa IPV, Intimate Partner Violence. Mara nyingi utakuta hata kule Mwanza yule aliyompiga mke wake amemfanyia ukatili, unaitwa IPV. Kwa hiyo take it. Ile inaitwa IPV, Intimate Partner Violence, na ndoa ambayo ina trendi sana kwenye jamii yetu. Asante sana.
Ya kufanyiwa ukatili wa kijinsia na wake zetu, na kwa sababu hatutoi taarifa, kwa hiyo tuwe huru ili tuweze kusaidiwa na kuishi muda mrefu. Lakini mimi nilitaka tuende kwenye misingi yetu ya kuishi ya dhamani, kwamba nilikuwa naomba chuo cha maendeleo ya jamii kuendelea kufanya utafiti zaidi ili tuweze kukama up na sababu halisi. Nina scenario moja hapa juzi kati kulikuwa na kinani fulani kama kiscript fulani kilikuwa kinatembea kwenye mtandao kilichokuwa kinaonyesha life span ya familia moja, ambapo kilikuwa kinaonyesha uzao wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Hiki kiscript kilikuwa kinaonyesha familia moja ambapo katika uzao wa kwanza babu wa babu alikufa akiwa na umri wa miaka 104, lakini ukiangalia lifestyle yake anaonekana alikuwa ameoa watoto wanawake sita, ana watoto 28, ana wajukuu 89, lakini elimu yake ni standard zero, hajawahi kwenda shule kabisa, ni mkulima na ni mfugaji. Lakini unaweza ukaona life span yake ameweza kuishi miaka 104. Akaja kwenye uzao wa pili. Uzao wa pili unaonyesha mtoto wake na yule babu amefariki wakiwa na umri wa miaka 97. Elimu yake ni standard 7, wake wanne, watoto 15, wajukuu 72 na wakaendelea huko. Lakini sasa uzao wa tatu wa ile familia, mtoto wao yule ambaye sasa ni mtukuu au ni mjukuu amefariki at the age of 57, miaka 57, lakini PhD holder, ni lecturer wa university na ana PhD. Ukiangalia ana mke mmoja na watoto wawili. Nataka tujaribu kuulizana hapo, na ukweli ni kwamba twende kwenye ukweli, tuache tu kushout, tufuatilie lifestyle. Babu zetu na babu zetu walikuwa kwenye polygamy system and they lived longer. Ukweli ndio huo. Hata babu yangu mimi mzaa mama yangu nimemzika juzi tu akiwa na umri wa miaka 102, lakini alikuwa na wake wanne and the things like so forth. Kwa hiyo ninachotaka kuuliza kwamba hebu tujaribu kufanya findings zaidi, tusiguse tu juu juu tukawa na majibu ya kwamba oh, mara sijui nini na vitu gani na nini na nini, kwa sababu watu wa zamani kwanza walikuwa hawana hizi biashara za kupigana na mwanamke na kukutana na mwanamke. Sisi tumekuwa zamani kidogo. Mwanamke alikuwa akisumbua, anahama mji huu, anahamia mji mwingine, huku anaacha mifugo, anaacha mashamba, anakuwa anakuja tu kuona familia yake, anaendelea kuishi na mke mwingine na maisha yanaenda. Kwa hebu tujaribu kuangalia huu mfumo, tufanye findings zaidi, tutakama kuna majibu ambayo ni sahihi.
Haya yote tunafika level wa baba wanakufa na kuacha wake zao, wanaacha watoto. Sababu kubwa iko kwenye shida ngazi ya familia. Ndio tunarudi kwenye hiyo ishu ya maadili. Yaani wewe kama baba, kama mama, Familia yako tunaiendesha, yani unaiendeshaje familia yako? Tuna play our role vizuri? Yes, mimi ni lecturer, nina PhD maybe. Hiyo PhD yangu imebenefit vipi familia? Sio swala la kwenda kuacha hela nyumbani, sio swala la kunijengea nyumba ukaondoka. Je, watoto unawapa muda? Tunawasikiliza? Tunafanya follow up? There is love. Yani kama kweli unapenda familia yako utawapa muda. Changamoto kubwa iliyopo kwenye familia, hatuwapi muda. Hatukai kama familia tukaongea, tukajadili mambo yetu, tukayajenga. Tumeacha watu wengine watusaidie kulea. Hapo kwenye hiyo turudi kwenye nafasi zetu. Inawezekana huyu alikuwa na
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.